Tuende kwake msomaji wetu Sheikh Suleiman. Kipi ambacho mwandishi ameweza kuandika katika nukta hii ya tano?
Asante ndugu mtangazaji. Tukiendelea na nukta ya tano, mwandishi anasema hakika katika ukamilifu wa ukarimu wa Allah ni kwamba anaonyesha ladha ya ukarimu wa neema zake kwa mtu fakiri kabisa, kama vile anavyomwonyesha tajiri wao. Masikini anaonja ladha ya neema sawa na kiongozi raisi ambaye ni mfalme. Ladha anayoipata maskini kwa kula mkate mkavu kwa sababu ya njaa bila shaka iko juu zaidi ya ile anayoipata tajiri kwa kula vitamu, halawa za kifahari kwa kuchoka na hata kwa kutokuwa na hamu navyo sana na kwa israfu. Katika maajabu zaidi ni kuona baadhi ya wapenda israfu na ubadhirifu kuwatuhumu wenye uchumi katika matumizi yao kuwa ni mabakhili. Hakika sio hivyo kabisa, bali kuwa mchumi ni utukufu na ukarimu, lakini ubakhili, udhalili ni sifa za wenye kufanya israfu, ubadhirifu kutoka katika utajiri wa juu juu. Kuna tukio limetokea chumbani kwangu huko Isparta mwaka nilipokuwa naandika risala hii, tukio lenye kuthibitisha haya. Mmoja ya wanafunzi wangu alikuwa akinishikilia nipokee zawadi yake iliyokuwa na thamani ya wakia 2.5 za asali. Hii ilikuwa ni kinyume na misingi yangu ya maisha, na kila nilipojaribu kumfahamisha hakuweza kufahamu na kukinai. Ikanibidi nikubali basi na budi, lakini kwa sharti kwamba watu watatu wengine tushirikiane kula asali ile kidogo kidogo ndani ya mwezi wa Shaaban na Ramadhan, ili aliyetupa apate thawabu, nao wasiwe bila ya asali, yani waje nayo asali yao pia. Na nikawahusia kukubali ile zawadi, wakati mimi nilikuwa tayari nina wakia ya asali, licha ya kwamba wale rafiki zangu watatu walikuwa ni watu wa msimamo mwema na istikama, hakika walisahau kwa sababu ya ukarimu waliokuwa wakifanyiana baina yao na kuchunga hisia za wengine na kuwapendelea kheri na mfano kama huo wa sifa njema. Hivyo ile asali wakaimaliza kwa siku tatu tu. Nikamwambia, nilitaka kwenye nia yangu hii asali muitumie kwa siku 30 au zaidi, lakini mumemaliza kwa siku tatu tu. Hongereni. Bali mimi nimekuwa natumia asali yangu kwa kila siku na kwa miezi miwili, Shaaban na Ramadhani, na kwamba pengine ilikuwa ni sababu ya kumshukuru Allah kwa kupata thawabu, kwani nilikuwa nawapa kijiko kimoja kimoja wakati wa kufutari. Na pengine wale waliokuwa wakishuhudia tukio hilo waliona kama kwamba ni hali ya ubakhili, lakini wakaona ile hali ya rafiki zangu ya siku tatu tu ni ubora na utukufu. Ile hali ya rafiki zake kumaliza ile asali kwa muda wa siku tatu, wengine wangeona ni ubora na utukufu, lakini katika ubakhili usio wa wazi ubora mkubwa na baraka na thawabu nyingi katika hali halisi. Na katika ukarimu na israfu, hasa kama hapajaachwa kuangalia na kutaka vya watu kwa tamaa kwa hali zilizo chini zaidi ya ubakhili. Na huu ndio mwisho wa nukta hii ya tano. Asante ndugu mtangazaji.
Haya, asante sana. Ndo mwisho wa nukta hiyo ya tano. Tunaona bado mwandishi anaelemea zaidi na kuweza bado kuweza kuichambua zaidi uchumi, lakini akiweza kufungamanisha na kukinai, lakini pia ikiwa ni kinyume na israfu na swala zima la ubakhili.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kurejea katika kitabu katika zingatio la tano, mwandishi alianza kuzungumza kuhusu maajabu yanayopatikana katika hizi ladha. Kwa kawaida maskini Huwa anakula vyakula ambavyo kwa mfano mwandishi alitumia mfano wa mkate mkavu, lakini ile ladha na ladha ya neema ambayo anakuwa anaipata huyu maskini kwa kula mkate mkavu kutokana na ile njaa ambayo anakuwa nayo kwa kipindi hicho, inakuwa ni ladha nzuri kuliko yule tajiri ambaye anakuwa anakula vyakula vitamu. Kwa nini? Mtu anaweza kujiuliza kwamba kwa nini huyu tajiri anakula vyakula vizuri lakini hapati ile ladha nzuri au hapati ile satisfaction nzuri, kule kuridhika kuzuri kabisa ambako ilikuwa inatakiwa awe nayo, lakini huyu maskini anakula chakula ambacho ni duni kabisa, lakini anapata ile satisfaction, anaridhika vizuri kabisa. Swala linalokuwepo hapa ni kwamba kuna lile hitajio, ile njaa halisi. Maskini anapokuwa na njaa, tunajua hata mtu anapokuwa anakunywa maji, na nilishia kusema hiki kitu katika vipindi vilivyopita, mtu anapoanza kunywa maji unakuwa unaridhika nayo, na kunakuwa kuna hali fulani ya kuridhika unakuwa unaipata ambayo ni kiwango cha juu sana kwa mara ya kwanza, lakini ukiendelea kuyanywa yale maji, baadaye ile hamu ikishaisha, ukiendelea kunywa tena yale maji yatakuwa yanakuboa, badala ya kukupa starehe yatakuwa yanakupa karaha sasa. Na kwa mfano huo huo, hata kitu kiwe kitamu vipi, kitu kiwe kizuri kipi, lakini kikishavuka kile kiwango ambacho alikuwa anahitaji na kwenda katika israfu, basi ile ladha ya utamu itakuwa inapotea na kwenda katika ladha ambayo itakuwa inaboa. Na kwa kutumia mfano huo, mwandishi amesema kwamba ladha anayopata maskini kwa kula mkate mkavu kwa sababu ya njaa bila shaka iko juu zaidi ya yale anayopata tajiri kwa kula vyakula vitamu. Hapa tunaenda katika ishu ya kuridhika na israfu. Na tukirudi katika swala ambalo mtangazaji ameuliza kuhusu ubakhili na uchumi, nilikuwa naomba Sheikh Yusuf atakuwa na ufafanuzi mzuri zaidi. Sheikh Yusuf, naomba ueleze wasikilizaji wetu tofauti kati ya hivyo vitu viwili.
Asante sana mwenzangu Sheikh Hashim Washimbi. Msikilizaji wangu mwema, ni kuwa kipengele hiki cha uchumi kuunganishwa ukinaifu kuunganishwa na ubakhili ni kuwa, hebu turejee moja kwa moja katika mfano wa Sheikh aliotoa Sheikh Said Nursi juu ya asali ambayo aliopewa, na ilikuwa maelezo yake marefu namna alivyokataa kwanza, kwa sababu ilikuwa inaenda tofauti na msingi wake wa kupokea zawadi na vitu kama hivyo, lakini baadaye akaikubali kwa sharti waitumie watu zaidi wengine. Kwa hivyo watu watatu, wakia mbili zile zikagawanywa kwa watu watatu wengine, na yeye akiwa wanne katika kundi hilo la watumiaji wa asali. Tukiangalia pale, Sheikh Said Nursi pia alieleza yawezekana wakati mwingine sifa zikatazamwa tofauti bila ya kuangalia kwa makini, unaweza ukadhani ni tofauti. Kwa mfano mtu anaweza akawa na akawa ni anaheshimu, anajiheshimu, anaheshima, ikaonekana ile heshima kama ni kiburi. Mtu ni mnyenyekevu, ikaonekana kama ni udhalili. Basi hata hii katika uchumi, yaani matumizi bora, utunzaji na kutokufanya israfu, mtu anaweza akafasiriwa kuwa yeye ni bakhili, lakini kuna ukinaifu na kuna israfu na pupa, kuna ubakhili na kuna kuwa mchumi na mtunzaji bora wa mali na matumizi yanayokubalika. Mfano wa asali, tukija pale ni kuwa Sheikh Said Nursi alitumia kwa muda wa mwezi wa Shaaban na Ramadhani asali ile ile ambayo watu wengine waliitumia kwa siku tatu tu ikaisha. Je, Sheikh alikuwa bakhili sana, anaramba kidogo sana asali, wakati asali ile ni ya kuisha siku tatu tu? Au wale waliitumia katika muda mfupi asali ambayo ingeweza kutumika kwa muda mrefu? Je, aliyekuwa ametumia kwa miezi miwili alifanya ubakhili, alifanya uchumi? Kwa maelezo haya inaonekana kuwa Sheikh Said Nursi alifasiri hasa maana hiyo. Yeye pale kusudio lake ni kwamba Atumie kwa siku nyingi, na asali ilikuwa ina uwezo wa kutumika hivyo, na kazi yake iliweza kufanyika kikamilifu, kwa sababu asali kwa kiwango fulani inaweza ikawa inakutosha kwa kiwango hicho, na ilitosha kwa lengo la kufuturu katika swaumu katika mwezi wa Ramadhani, lakini pia matumizi ya mwezi wa Shaabani na mwezi ule wa Ramadhani. Na thawabu zilikuwa zinaendelea za miezi miwili kwa asali kiwango kile kile kwa yule aliyetoa, ukilinganisha wale ambao waliweza kutumia kiwango kile kile, lakini kwa thawabu za siku 3. Sasa hii ndiyo maana hasa iliyokuwa imeunganishwa kati ya ubakhili na uchumi, ukinaifu na uchumi. Vitu kama hivi namna vinavyoungana na maana yake vinatakiwa viangaliwe kwa makini sana. Lakini kwa maelezo yaliyoelezwa na Sheikh Said Nursi, bila shaka msikilizaji wangu mwema, haya yatakuwa yako wazi kabisa kwako. Asante mtangazaji.
Haya, tumeweza kupata.